Hata ukitaka kushangaa hapo nakwambia ukweli, sitaweza kupata hii fani.
Sasa sikiliza wewe, inabidi ukitaka kujifunza hii fani huo unajua kuanzia ukiwa udogoni.
Sasa unalala unakaa unafikiria kwamba mimi nitalala nitapata hii fani.
So sasa hivi unakuja kujifunza sasa hivi afu unajua sasa brother ndo mambo gani?
Sasa brother, mbona unachamba sana? Kwani mimi nimesema kwamba nakuweza au na mimi nimekuja kujifunza?
Eh? Au unataka niondoke ndo utafurahi? Mimi nimekuja kuangalia tu afu baadaye niondoke.
Mbona kama naongea kama unasikia brother?
Eh?
Eh?
Wewe unafanya hivi unakuwa na mambo ya kiuni.
Au ndo najifunza miondoka zangu? Mpaka umejifunza pia ni yako.
Mimi kama hivyo nilivyokuambia.
Ona hata kuisha kuangalia hataki mwanzo
Eh, lazima ujifunze ndo ujue hii fani au hiyo ni fani yako.
mimi mwenyewe tu.
Utajijua. Sione vyaelea. Mara ghafla.
Ah, see. Sasa hapo shingo unajifanya unaswali au unafanyaje? Mwana mbona sikuelewi? Mimi nimekutafuta nyumbani, nimekutafuta sehemu zote hata sijui umeenda wapi. Kumbe huko huko unajifanya unaswali, si unafanyaje? Ah, kweli yani wewe mchanga wewe. Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Wewe hata kama ukifanya maswali ya rafiki yangu, kama una bado unaendelea kufanya maovu, yataendelea kuwa tu yale ya rafiki yangu. Mwenye dhambi atabaki kuwa mwenye dhambi tu. Hata usali namna gani, hata usifanyeje. Mimi siku zote mtu mwenye dhambi atabaki kuwa mwenye dhambi. Mimi mara nyingi nilikuwa nakwambia, mbona kuona tu.
Allah Akbar. Subhanallah.
Naswali naswali, kumbe wewe siku zote unakuja kuswalia ndio.
Ya Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe jamaa na maneno anayatoa.
Lakini vituko unavyofanya ni vingi sana.
Mwenyezi Mungu naomba uangalie, maana kwa kitu kuchania.
Kwa hiyo mimi nakuomba ndugu yangu, fanya vyovyote ufanyavyo, lakini Mwenyezi Mungu zote jua anakuona na tutakuja kukuadhibu siku moja.
Allah Akbar.
Hiyo hapo ndio ukweli nakwambia kabisa. Na mara nyingi bora uache tu kufanya ibada hizo unazozifanya, lakini ufanye vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda. Mimi nakwambia na nakuchana kabisa mazima. Wajitie wasifanya kuswali kuomba wamkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kimoja nataka nikushauri wewe ni kwamba bwana, hapa kuanzia leo, hebu mrudie Mwenyezi Mungu kadiri inavyotakikana bana. Acha mchezo. Sio kwamba mimi nimekuja kukuchamba hapa, hapana. Nimekuja kukufundisha kitu na kukuelekeza kitu. Sio kwamba unaelekea kila siku wafanya dhambi. Mwenyezi Mungu mimi nakuombea dua kwake akusaidie na kila siku uendelee kuwa safi. Sio unaendelea kufanya maombi kumbe uko nyuma wafanya madhambi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitaki mimi na wewe tufanye fitina ya ndugu. Ila nikwambie, wewe hata kama ukifanya maswali rafiki yangu, kama bado unaendelea kufanya maovu, yataendelea kuwa tu yale.
Mungu wangu jamani, sasa maisha haya kwa kweli, sijui nifanye kitu gani labda cha kuweza kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mimi najua nimekuwa mtu wa kutenda dhambi, nimemkosea sana Mwenyezi Mungu. Natamani nitubu, nimuombe msamaha sana Mwenyezi Mungu. Mungu wangu nisamehe, mimi ni mkosefu ya Rabbi. Najua nimefanya mambo makubwa ya kukosea Rabbi Mungu wangu. Nisamehe nilipokosea, nilipoteleza ya Rabbi. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Astaghfirullah min kulli dhambi wa atubu ilayhi. Mwenyezi Mungu, najua wewe ndo Alfa na Omega, wewe ndo mwenye kutusaidia sisi tunaokosea. Endapo mtu atajirudi na kujiona kwamba akakosea na kuleta toba kwako. Mwenyezi Mungu, naomba uniwe radhi pale nilipoteleza, kwani na mimi ni mwanadamu sijakamilika ya Rabbi. Pia nakuomba uniepushie mitihani iliyoko mbele yangu, niweke mbali na haya mambo nilionayo yanayonikwaza, yanayonisababisha nisipate riziki. Mwenyezi Mungu nisaidie, naomba nipe moyo imara kujisimamia kuacha mabaya, nipe moyo wa kuacha mabaya kama ulivyompa moyo wa kusoma dua ya kubalika kwako ya Rabbi mtume wetu Nabii Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar.